Karibu tena katika awamu ya pili na mwisho ya Siasa za Kanda. Unajadili swala zima la hali ya usalama nchini Kenya, hususan maeneo yale ya Kapedo na maeneo jirani ambako kumekuwa na mauaji hivi majuzi. Serikali imeonya wanasiasa kuhusiana na swala hilo, na tunajadili swala hilo, lakini kabla tujaanza mjadala, kuna Tobias kutoka Nakuru, Samburu kunradhi. Tobias, hali namna gani? Habari za Samburu?
Njema, njema.
Unasemaje wewe kuhusiana na hili suala la usalama nchini?
Usalama nchini ama usalama sehemu ya Kapedo ama Samburu?
Naam, maeneo hayo ambayo yamekuwa na vita na mzozo ya kijamii.
Asante.
Naam.
Mchango wangu, asante sana waelekezi wa kipindi pamoja na mwakilishi wa wodi wa sehemu nayetoka. Halo.
Naam, endelea.
Nataka kusema kuwa jambo hili serikali tangu ukoloni ingeweza kumaliza, serikali iko na uwezo. Jambo la kwanza ni jambo la kiserikali ambao serikali ndio iko na uwezo, ingetaka kumaliza hata leo ingemaliza. Jambo la pili, naweza ongea kuwa kama serikali inaweza shughulikia hali ya mipaka, kwa sababu silaha hizi kwa Kenya.
Naam.
Nasema silaha hizi zinaingiaje kwa Kenya? Porosity ya boda zetu. Serikali imeashiria masehemu kame mpaka resources hakuna, barabara hakuna, hakuna police post. Unaona kuwa hali kama hiyo katika sehemu ambayo imetengwa, sehemu inakuwa ngumu. Lingine ni ripoti ya TJRC. Kama ripoti hiyo ungeweza kuitekeleza, tungeweza kusema kuwa imesaidia wafugaji. Jambo lingine nasema ya kuwa katika sehemu ambazo tunasema uongozi ni shida, katika sehemu tunasema uongozi ni shida, kile inaondoa hiyo uongozi ni equity, yaani kumaanisha kugawa usawa kwa wote.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema jambo la mwisho inaletea shida hali ya sehemu kame hizo ni hali ya ufisadi.
Umekuwa na asante sana. Naona umejadili.
Tukiondoa hali ya ufisadi inaweza weka nchi kuwa nzuri sehemu kame.
Naam, asante sana.
Asante.
Umejadili hoja kama tano kwa kipindi kifupi. Kuna Edward vile vile. Edward kutoka Nairobi, unasemaje?
Habari zenu jamani?
Salama kabisa, hali namna gani?
Salama kabisa.
Naam.
Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Mimi mwenyewe natoka kwa jamii ya ufugaji, mimi ni Mkuria. Tumekuwa na tabia hizi za wizi kwa muda mrefu sana, lakini leo hii ukienda kwa Wakuria hizi ambao kwa ni kunyofoa ng'ombe mmoja mmoja, mtu ananyofoa, lakini tukuondoka inakuwa ni vigumu sana. Lakini swala langu mimi ninajiuliza kwa ndugu zetu wa Pokoti na Waturkana, unasikia ng'ombe zimeibiwa 5,000, ni grupu kubwa 5,000, watu wanaua watu wanaenda. Unataka kuniambia serikali haina ndege ya kupanda juu ikaona zile ni ng'ombe, au hizo ng'ombe zinageukaga zinakuwa sisimizi kiasi kwamba hata ndege ikiwa juu haiwezi kuona? Ina maana serikali inajua mambo haya. Hii ni biashara ya serikali, tuelezane ukweli, hakuna haja ya kuficha. Hizi niambia ng'ombe 5,000 watu wanaiba wanakwenda, eti zimepotea, zimepotelea sehemu fulani. Viongozi wa serikali wanajua, waache kuwaumiza watu wao, kwa sababu wanaumiza watu wao, na hawa ndio wanaowapigia kura. Kwa nini wanawaumiza? Mimi ndio nitakalowaambia. Kwa hiyo serikali inajua. Na kwa nini ikikaribia uchaguzi mambo haya yanafanyika? Ina maana serikali inajua, waache kuumiza watu wao, tuweke mambo hadharani.
Naam, asante sana.
Asanteni.
Umenikumbusha msemo mmoja, sisimizi haui ng'ombe. Mwakilishi wadi, nataka kauli yako. Hili swala la operesheni ya kurejesha silaha kwa serikali imekuwepo mara nyingi, kila wakati watu wanarudisha hizi bunduki kwa serikali. Hizi bunduki haziishi, na hawa wamiliki wa bunduki pia wanasiasa wanazo, ama ni wananchi tu ndio wanarudisha na wanasiasa hawarudishi kwa serikali?
Kusema kweli, Waturkana wa Samburu wako tayari kupeana mabunduki, wakahakikishiwa kwamba wako na usalama wao. Sasa serikali kama hawapatii watu usalama, ni unaona kwamba mabunduki bado siko tu zinaendelea. Na wakati operation inaingia kule, siasa inaingia. Unaona kwamba wanasema kwa nini unatoa watu wangu, kwa nini unatoa watu wangu. Mimi ningeomba serikali, kwa sababu mimi naunga mkono njia ya kuondoa mabunduki katika watu wote, wafugaji wote, sio Wasamburu na Waturkana peke yake, katika jamii ya wafugaji wote, kwa sababu wote wako na silaha. Na pia naweza kusema kwamba hakuna mtu ako nini juu ya sheria. Ile kitu kiko, tunaongozwa na sheria na manifesto ya serikali iliyoko mamlakani. Nchi hapo, hiyo ndio lugha natakana maafisa ya serikali wawe wakifuata. Silaumu wa maafisa wa serikali nini wote, wana wanataka kufanya kazi. Unaona wanasiasa wanasema watolewe mara moja. Wale ambayo nini wanasema wanashirikiana na wanasiasa, hata wakipigwa transfer mwanasiasa anaelekea kukata, sema nini? Kukata kule kusemekana huyu hapana anaelekea transfer. Kwa hivyo ningeomba serikali awe baba wa wote, ya watu wote, ya Wanakenya wote. Tuko na baba mmoja ambaye ni rais, tuko na nchi moja ambayo ni Kenya, tuko na makabila 47. Vile inasemekana maana ya equity.
Naam.
Ningeomba maneno ya equity. Nikielekea upande wa Sukuta sasa nini? Kule hakuna barabara, hakuna maji, hakuna shule, hakuna barabara, hata network hakuna. Mashifu naye nini? Ama ma DC ama DC ama mtu yote ya serikali ambaye anaelekea kule, wakati shida pekee yake ndio inaonekana. Tukuona hivi tu chief ama nini ama anatembea ama county commissioner, tunasema kuna shida imetoka.
Naam.
Wakati ya maendeleo haonekani, wakati ya raha haonekani, wakati wananchi nini wanahangaika kule haonekani. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali at least nini wafungue Sukuta, wafungue barabara, waweke maji, waweke mashule, mahospitali na wananchi. Kwa mfano kama si wafugaji, ng'ombe haina mpaka kwa sababu atatafuta nyasi kila pahali, hata kama Uganda. Anatafuta maji kila pahali kwa sababu anaelekea kila pahali. Lakini binadamu ndio unaelekea unatafuta maji na unarudi kwako. Kwa hivyo ndio ninasema kwamba vile tunaelekea sasa, mnasema zamani maneno ya cattle rustling. Zamani cattle rustling watu wanaelekea naiba ng'ombe, wanaelekea hawezi kuua mtu wala kitu yoyote. Lakini siku hizi wanakuja kwa manyata na kuua watu. Kwa hivyo hiyo sio cattle rustling.
Naam.
Hiyo sasa ni ujambazi. Alafu kitu kingine siku hizi ni kuua watu. Kwa mfano Baragoi, utatoka nje hata kwa sababu ukuonekana nje unapigwa risasi. Hiyo sio cattle rustling. Basi magari kutoka Baragoi kuelekea Maralal ama kuelekea nje ya Baragoi, unaona kwamba wanaelekea na escort. Kwa hivyo hatuna freedom. Ningeomba serikali at least maana bunduki watoe katika nini hiyo makabila wote.
Lakini hizi bunduki zinatoka wapi? Kwa sababu wamekuwa ni kama hazikwishi, hata watu wanapozirejesha bado zipo, zinaendelea kuwa nyingi. Zinatoka wapi? Watu yani wanatoa wapi? Hapa Kenya ama wanatoa nje? Inakuwaje zinakuwa nyingi hivyo?
Unajua sasa mabunduki ikitolewa hivi, serikali ya kutoa bunduki wanaelekea na kuacha wananchi katika shida. Sasa wakiwa katika shida, kuna majirani ambao hawakutolewa nini mabunduki, watu wanaanza kuchukua tena mabunduki kujitetea. Kwa hivyo na wale majirani ile ambao wako katika mpaka, kwa hivyo wanapata katika mpaka, na sisi wale ambao tuko katika interior tunapata katika majirani wetu.
Naam.
Nabiswa, hili suala la bunduki kweli limekuwepo kwa muda na serikali imejaribu mbinu nyingi sana za kuweza kuwapokonya silaha jamii hasama katika maeneo haya, na mara serikali husema kwamba imewapa ile makataa ya siku fulani ama msamaha na kusema kwamba rudisheni silaha na hakuna hatua itakayochukuliwa.
Ama msamaha.
Ukienda pale katika ile operesheni Nabiswa, utashangaa, manake zile silaha hurudishwa pale ni zile kuukuu, zile mbovu ambazo tayari Haziwezi fanya kazi. Lakini zile silaha ambazo wanajua kwamba bado zipo safi na zinaweza tumika huwa zinafichwa.
Naam.
Pindi tu operesheni inapomalizika, waziona tena wamezitoa zile silaha na wanazidi kuzitumia.
Lakini Musamali ndio nimekuwa naam.
Kwa hivyo changamoto ni hili. Umepata kwamba kuna msemaji mmoja ambaye amesema tuko na zile porous borders. Jamaa ambaye amepiga simu yule wa kwanza.
Naam.
Huo ni ukweli. Manake miaka ya hapo mbeleni kulikuwa kuna tatizo la kiusalama katika mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo hivi silaha zilikuwa zinatoka Uganda na kuingia Kenya. Wakati wa mapinduzi ya Rais Idi Amin, silaha nyingi sana zilivuka mpaka na kuingia ndani ya taifa la Kenya. Hivi sasa baada ya suluhisho kupatikana katika eneo hilo, imekuwa ni kwamba silaha haziingii tena. Tukija upande wa pili, kumbuka kuna ile inaitwa Lerime Triangle, ndugu yangu anaijua. Pale mpaka wa Kenya, Uganda, Sudan na Ethiopia zote zinakutania pahali pale. Na unapata kwamba kule Ethiopia kuna kabila ambalo tunaita Taposa na Merule. Wao pia wanamiliki silaha na pia wana tatizo la kiusalama kule kwao. Kwa hivyo zile silaha zinavuka kutoka Ethiopia zinaingia Kenya. Sudan, Southern Sudan, Sudan Kusini, pia kuna msukosuko wa ndani wa kiusalama. Kwa hivyo zile silaha ambazo zinatoka kule zinavuka mpaka na kuingia ndani ya Kenya. Kaskazini mashariki mwa Kenya, mpaka baina ya Kenya na Somali, pia kuna pengo kubwa sana la kiusalama pale. Silaha zinaingia na hizo silaha ndizo zinazotutatiza sisi usalama wetu kule kaskazini mashariki. Kwa hivyo tusipokuwako na usalama kwa mataifa jirani, hili tatizo la umilikaji wa bunduki bado litakuwepo.
Naam.
Lakini suluhisho letu ni kwamba tuweze kuingia ndani na kusuluhisha matatizo yetu ya kindani, na tukiweza suluhisha matatizo yetu ya kindani, kuwa wananchi wetu waone kwamba tukiwa na usalama, tusipokuwa na misukosuko ya kijamii, tutakuwa na maendeleo, basi tutakuwa tunapata suluhu ya hilo tatizo. Mimi natoka mpakani na nafahamu tatizo la silaha kupenya, manake sisi silaha zilikuwa zinatoka kule Uganda zinaingia Kenya, zinatupiganisha sisi kule Mount Elgon.
Naam. Naam.
Serikali ilichukua hatua na hivi sasa hilo tatizo halipo tena. Kwa hivyo tuchukue hatua sawia na hiyo katika ili eneo la Suguta Valley, na nafikiri vile ndugu Lawrence amesema na vile yule msemaji pia alisema, tusipoweka sura ya serikali katika maeneo haya, tusipoleta maendeleo, basi yetu itakuwa tu ni kuzungumza kwamba tumeketi chini.
Naam.
Nakumbuka nimezungumzia jambo fulani hapa. Wananchi wana imani na makanisa zaidi ya serikali. Wananchi wanasikiza mashirika ambayo si ya serikali, NGOs, kuliko serikali. Na huu mwanya usipozibwa, manake umesikia Lawrence anasema wakimwona chief tu wanajua kuna tatizo. Na hiyo haitakikani iwe hivyo. Chief anatakana awe ni baadhi ya wale watu ambao wanaleta maendeleo katika jamii, wanaleta uwiano katika jamii. Lakini ikiwa utamuona tu chief wakati wa matatizo, ni kama mimi nikitembelewa na baba mkwe, mimi hujua tu tayari hapa kuna tatizo. Maanake labda mke amelete malalamishi kule, ambayo si kawaida.
Naam.
Waona katika jamii yetu, wewe kutembelewa na baba mkwe ama mama mkwe, lazima ndio hivyo sasa.
Inaweza kuwa swala la mahari hajakwisha. Kwa hivyo
Kwa hivyo lazima tuangazie kwa makini, na wakati wote tunakuwa kuna hii mikutano ya kusema kwamba tunaleta uhusiano ama uwiano baina ya jamii katika maeneo haya.
naam.
Lazima tuhusishe makanisa ambayo yanaaminika na wananchi, tuhusishe mashirika ambayo si ya serikali ambayo yanaaminiwa na wananchi, tuwahusishe wananchi wenyewe moja kwa moja pasipo kusema kwamba tupitie viongozi wao.
Naam. Naam.
Maanake hao viongozi ndio tatizo, ndio wachochezi.
Lawrence, kwa dakika moja, hoja yako ya mwisho manake tunamalizia.
Mimi ningeomba, tatizo ya Baragoi ni kitu kidogo. Wasamburu na Waturkana wanapendana sana, wanaliana sana. Shida ni wezi wale kidogo na viongozi. Mimi ningeomba hivi, kuna wasee wa Turkana na Wasamburu wakipatia hiyo kazi kushina maaskari wakipatia ndani ya mwezi 6 mpate ripoti Samburu County, Turkana na Wasamburu watakuwa na amani. Na hawa wasee kwa tayari tukipata hiyo mzee anaitwa Lenges, alikuwa former MP, ni Msamburu. Ndio sasa Mturkana anaanza kusema Turkana fulani ndio kuna shida, hata kama ni mimi ichunguzwe. Na akisema Samburu fulani yuko na shida, hata kama ni nani ichunguzwe.
Naam.
Shida ya Samburu ni kidogo, kwa sababu Wasamburu na Waturkana raia hawana shida, ni hapo juu tu viongozi na absence ya serikali katika wananchi, na maneno ya mabunduki nyingi sasa katika mikononi ya wananchi.
Viongozi.
Na sasa imeelekea vibaya, sasa imeelekea ili wanasiasa wanapeleka iwe sasa ni maneno ya mshanga ardhi.
Naam, asante sana. Tumekuwa na jadili swala zima la usalama hususan katika maeneo yale ya Kapedo na maeneo ya mipaka ya Turkana, Samburu na Pokot. Inakuwa kwaje? Tumejadili swala hili na Bwana George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na Lawrence Lorunyei ambaye ni mwakilishi wodi kutoka maeneo yale ya Samburu ambaye vile vile amesema hali ilivyo kutoka katika sehemu hiyo. Mimi ni Paul Nabisho, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa za KTN leo wikendi zinakuja kwa muda usiokuwa mrefu na Frida Mwaka.